بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni usiku wa tarehe 26 mwezi wa Shawwal mwaka wa 1444, biidhnillahi taala tutaanza kusoma risala Almanhaju limurid al-umra wal-hajj لفضيلة الشيخ العلامة الإمام محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى رحمة واسعة. Na hii risala malengo yake ni kumfundisha Muislamu ibada yake ya haji na umra. Na sote tufahamu kuwa imekaribia sana ibada ya haji na umra. Karibuni Waislamu wataanza kwenda haji, na wanapokwenda haji pia utekeleza umra. Kwa kuna umuhimu wa Waislamu kusoma hii ibada kabla hawajaanza kuifanya, bali ni wajibu kwa Muislamu ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa neema ya kuweza kwenda sehemu kama zile, awe ataisoma hii ibada kabla ya kwenda kufanya ibada hiyo, ili aitekeleze hii ibada kama alivyoamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na kama alivyofundishwa na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Moja kwa moja tutaingia katika utangulizi wa mwandishi wa kitabu الشيخ محمد بن صالح العثيمين رحمه الله. قال: بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na salamu mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema Sheikh Ibn Uthaymeen: fa innal hajja min afdalil ibadati wa ajalli at-ta'at. Hakika hija ni miongoni mwa ibada bora kabisa, ni katika taa tukufu. لأنه أحد أركان الإسلام الذي بعث الله به محمدا صلى الله عليه وسلم، والتي لا يستقيم دين العبد إلا بها. كذلك ibada ya hija ni miongoni mwa ibada bora kwa sababu ni mojawapo wa nguzo za Uislamu. Uislamu una nguzo zake. Ule Uislamu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amemtumiliza nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam una nguzo zake, na katika zile nguzo alizozitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna nguzo hii ya hija.
Kwa dini ya Muislamu hainyooki na ana uwezo mpaka atekeleze ibada ya hija. Maadamu Allah amempa uwezo kama tutakavyoona huko mbele, ana uwajibu Muislamu wa kutekeleza ibada ya hija. Pamoja na kuwa ibada ya hija ni wajib na wamekhtalifiana wanawavyoni, lakini usawa ni kuwa la ala alfawr, bimaana yawezekana kuwa mtu ana uwezo mwaka huu akasema wacha mimi nitafanya mwaka ujao mfano, lakini hii ni hatari sana, sababu umri hauko katika mkono wa mja. Anapokupa uwezo Allah subhanahu wa ta'ala, kimbilia katika kuifanya hii ibada. Huwezi kujua utapatikana na jambo gani katikati. Yawezekana kuwa ikafika ule wakati ambao umenuia kufanya ile hija, ambao ni mwaka unaofuata, pengine ukapatwa na maradhi, pengine ukapatwa na mtihani, mali yako ikenda, ukawa huna uwezo tena, pengine kuweza kutokea awaiq, mambo yoyote yaweza kukuzuilia wewe kutofanya ibada yako. Kwa maadamu Allah amekupa uwezo, basi kimbilia katika kuitekeleza hii ibada, usichelewe. قال ولما كانت العبادة لا يستقيم التقرب بها إلى الله ولا تكون مقبولة إلا بأمرين. Na kwa kuwa ibada haiwezi kunyooka wala haiwezekani mja kuwa sawa katika kujikaribisha na ibada ile kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala haikubaliwi isipokuwa kwa mambo haya mawili. Ahaduhuma, jambo la kwanza, al-ikhlasu lillahi azza wa jalla, kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala amali yako ya ibada ya hija, umtakasie Allah. Bi an yaqsida biha wajha Allah wad-dar al-akhirah, awe atakusudia uso wa Allah subhanahu wa ta'ala na nyumba ya akhira, akusudia akhira, malengo yake ni Allah subhanahu wa ta'ala. La yaqsidu biha riya'an wala sum'a, hakusudii kwa hija yake kujionyesha wala kutaka kusikilika, afanya kwa ajili ya Allah jalla fi ula. Maadamu wafanya kwa ikhlas, basi alhamdulillah, kwenye khair. Na hapa pana mtihani ndugu zangu, na bora nitanabahishe hili janga ambalo limeingia katika umma leo, janga la mapicha limewaingiza watu wengi sana katika riya, wengi sana maal asaf. Kuanzia mtu atoka nyumbani kwake huivaa ile ihram, sababu pengine atakuwa juu ya ndege kule, hataweza kupata nafasi ya kutoa nguo kubadilisha, akavaa ihram, pengine akavaa kanzu juu yake, lakini mwanzo uvaa kule nyumbani kamili vile kama ambaye yuko kule, kisha apigwa picha, piga picha yake, kisha piga na watoto wake, asimama mapozi, ajifanya omba dua, kumbe haombi, mpozi ile, simama hivi inua mikono kama omba dua vile, kumbe hamna dua, hamna chochote, omba piga piga basi. Kisha ile picha mwanzo hajaondoka, ashaanza kuieneza kwa watu, jamani, ndo natoka nyumbani hivi basi, kwenye ma Facebook sijui vituko gani hivyo, basi niombeni dua nitakabaliwe. Sio fahamu? Ikiwa hii si ria, ria nini? Ikiwa hii si ria, ria maana yake nini? Kujionyesha, sio ile ibada yako wafanya kwa ajili ya watu wakuone. Sasa ukishajipigia picha ukawatumia watu, wataka watu wafanye nini? Ha? Wasikie, si waone, wakuone wewe wafanye ibada na nini. Ndio hapo waanza na ria. Wakati lau kama utasoma aya ya kwanza katika Surat al-Baqara ilipoanza kuzungumzia kuhusu haji na umra, yasemaje? Nani ijua hapa? Najua unaihifadhi, lakini kusema ndio hii hapa. Aya gani imeanza katika aya ya mwanzo kabisa kuanza kuzungumzia ibada ya haji na umra? Naam, Baba Hanan. Ha? Iko. Naam. Ahsant. Wa atimmu al-hajj wal umrata Yasemaje? Lillah wa atimmu alhajj wal umrata lillah la lighairihi. Subhanallah, yaanza tu aya ya haji na umra, wa atimmu alhajj wal umrata lillah, kwa ajili ya Allah peke yake, si kwa ajili ya yoyote. Basi hiyo ni nyumbani, twende twende. Haya, amfika haram pale, apiga tawafu, ashanunua ule mkongojo ule. Kuna mkongojo mwingine huwa asetiwa hivi, huwa ile simu yawekwa juu kabisa, kisha labbaik Allahumma labbaik, utafikiri ngamia kichwa chake, labbaik Allah, ati labbaik Allahumma labbaik, huko ajivuta video anjiweka kwenye Instagram live, kila mtu amwone, mashaallah, tuona uko haji. Jamani, kwa haji hapa. Kama hii si ria, ria nini? Ria nini? Huwa mwelewa ria kitu gani nyinyi? Haya bwana, mkongojo ule za dunga watu macho wenu wa juu hivi, azunguka nao tu, afanya tawafu nao. Kuna wengine tushawaona mpaka katika kuswali, aika simu pale chini, ameweka live bana, Allahu akbar, waswali huku yuangalia simu iko chini yake. Huyo afanya lillah, lillah, huyo lillah, afanya lillah, lillahi ta'ala, yasema afanya lillah. Wajuaje kilichoko ndani ya moyo wangu? Hatujui sisi, tutakuona na vitendo sisi. Kilichoko ndani ya moyo wako Allahu aalam, lakini kwa vitendo vyako unaovifanya wewe waonyesha wafanya ria, wataka watu wakusifu, wakuseme mfano ya nini, laki zote uzitoe na gharama zote uzitoe, kisha wenda kufanya usipate kitu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Basi ndo huyo atafanya bidii awe karibu na Al-Kaaba, kisha pige selfie, kisha atume. Ona hiyo nyuma yangu, basi hiyo usifikiri ni ukuta wa majengo, ni Al-Kaaba hiyo. Ajisifu sasa hiyo Al-Kaaba hiyo, ajisifu kwa watu. Amaliza sasa, amaliza, shanyoa, shavaa kanzu yake, piga basi hapa. Tukimaliza hapa ndo tutatia round hivi katika mji wa Maka hivi hivi, tutafuta nyumba ya Abu Jahal iko wapi? Ma kuna mmoja juzi mmeona clip ya mmoja hana la kuuliza yeye, yani ankosa nyumba za watu wote kuuliza, muuliza yule askari, wallahi mmeona hivi, aina beta Abi Jahal, fi beta Abi Jahal, yani wewe unkosa watu wa kuuliza Abu Jahal wewe. Subhanallah, urabbi asati, subhanallah. Njoo kwenye hiyo haji yenyewe sasa. Angalia wewe kila step ya haji unaoifanya, jamaa piga mapicha akituma, piga mapicha akituma. Ikija Arafa sasa, siku ya Arafa ile sasa, ngoja amalize. Kuna wengine Sheikh Abdul Razzaq aeleza mmoja, sema namuona na macho yangu ajifanye yuwaswali kwenye tashahud, kisha kishapigwa picha simama. Sasa hapa unkusanya vitu viwili ya Mungu. Sema nilimwambia mimi njoo. Wajua unkusanya vitu viwili. Ya kwanza al-kadhib, wewe ni muongo, ulikuwa huswali. Kisha pili ria, yani dhambi juu ya dhambi. Mwanzo muongo, na wale wenye kuinua mikono jifanya omba dua kisha bwe picha, kadhab, kisha murai. Mwanzo muongo, huombi dua wewe. Kisha pili murai, wewe waonyesha watu tu, riaan wa sum'a. Na jamaa wakisha siku ya 10 ile adha, watu mashallah huku wala Idi na kule pia yeye yamaliza ibada yake ya siku ya 10 pale, kisha kete ya tashriq pale. Sasa wanapokwenda kufanya rami watu, tuona jamaa wenda, akishafika pale akishatupa vijiwe, sasa si wenda kunyoa, achinje, avae nguo yake ya kawaida. Mimi kuna watu hivi hivi wazungumza mashehe huku kwenu, awaambia wale group yuko na wao, jamaa ya Facebook, jamaa ya Facebook, shekhe huyo ya Facebook jamaa. Kisha wakusanyika hivi, wakusanyika, kisha kila mmoja mwenye kuonyesha namba 2 hivi, mwenye kuonyesha hivi, apigwa picha hivi, Kisha atiwa kwenye Facebook, mashallah, lillah, wamfanya lillah hao. Kisha ukiwaambia kwambia wewe waingilia watu ndani ya nyoyo zao wewe, wewe lillah, wewe endelea hivyo hivyo lillah, endelea hivyo hivyo. Bado hiyo hujapiga vizuri hiyo. Kuna ile arusha jiwe pia, twa Chukua basi, chukua basi. Ashatupa vijiwe ashamaliza, lakini ajifanya. Alafu yasimama hivi kama robot, kisha bwa picha pap. Kisha hapo alikuwa nikitupa vijiwe, hatupi vijiwe, ashamaliza tupa vijiwe. Alafu mimi sijaona watu wa ajabu sana. Hawa jamaa wakienda kule, bwana nenda kumpiga shetani vijiwe, usema hivyo. Nenda kumpiga shetani vijiwe. Kisha apiga selfie. Wewe ushamwona mtu apiga selfie na shetani? Ndio huko basi. Yeye asema nenda kumpiga shetani, kisha ajipigia selfie na shetani. Kisha atakapigwe picha arusha hivi jiwe, yani yeye na shetani. Ya nini? Kisha na ria nyingi ndani yake. Wallahu almusta'an. Sallallahu alaihi. Haya ukiyazungumza utayamaliza. Ukienda utayaona. Utakumbuka maneno yangu haya ninayoyasema. Usiwe katika hao ukaharibu ibada yako. Athani, la pili, jambo la pili muhimu sana ibada ikubaliwe, ittiba'u nabii sallallahu alaihi wasallam fiha, ay fil hajj qawlan wa fi'lan, au fil ibada, fiha ay fil ibada. Kadhalika kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ibada unaoifanya, kumfuata matamshi yake na vitendo vyake. Walitiba'u linnabii sallallahu alaihi wasallam la yumkinu tahqiquhu illa bima'rifati sunnati nabii sallallahu alaihi wasallam. Na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam haiwezekani, huwezi wewe kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam mpaka uijue sunna yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio umfuate. Ujue sunna alifanya vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa, ili nawe ufanye, wahakadha. Lidhalika ndio hapa akasema kana la budda liman arada tahqiqa littiba'i an yata'allama sunnatahu sallallahu alayhi wasallam. Kwa sababu hiyo ikawa hamna budi, ni wajibu kwa yule mwenye kutaka kuhakiki jambo la kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam ajifunze sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Bi an yatalaqaha min ahli alilmi biha, azipokee kutoka kwa wanaovyuoni walio na elimu ya hiyo sunna. Imma bitariqi almukatabati au bitariqi almushafaha, imma kwa njia ya kuandika, maana usome vitabu vya wanaovyuoni, au uchukue katika vinywa vyao moja kwa moja. Wakana min wajibi ahli alilmi alladhina warithu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa khalafuhu fi ummatihi an yutabbiqu ibadatihim wa akhlaqahum wa muamalatihim ala ma alimuhu min sunnati nabiyihim sallallahu alayhi wasallam. Asema shekhe, ikawa ni wajibu kwa wanawavyuoni ambao wamemrithi mtume wake, mtume wao sallallahu alaihi wasallam, na wakaja baada ya mtume wao sallallahu alaihi wasallam wakasimamia huu umma baada ya mtume wao sallallahu alaihi wasallam, wao watatabikisha katika ibada zao, katika akhlaq zao, katika miamala yao, wao watatabikisha kile walichokijua katika sunna ya mtume wao sallallahu alaihi wasallam. Wa an yuballighu dhalika ila al-ummati wa yad'uuhum ilayhi, na kuwafikishia umma sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwalingania umma katika sunna ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Liyatahaqqaqa lahum mirathu an-nabii sallallahu alaihi wasallam ilman wa amalan wa tablighan wa da'watan, ili ihakiki ule urathi wa mtume sallallahu alaihi wasallam kwao katika ilmu yao, matendo yao, kufikisha kwao, ulinganizi wao. Waliyakunu min arrabihin alladhina amanu wa amilu salihat, na ili wawe katika wale waliokula faida, waliofaulu, walioamini na kutenda mema. Watawasau bilhaqi watawasau bisabr. Mwanzo walijua, kisha wakatendea kazi, kisha wakalingania watu katika ile haki walioijua na kuitendea kazi. Watawasau bisabr, wakahusiana katika kusubiri, kwa sababu katika njia hii yahitaji nini? Subra. وهذه خلاصة فيما يتعلق بمناسك الحج والعمرة. Na kabla ya kueleza hapa mwisho hili jambo la mutabaa, Kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila ibada. Tukiizungumza ibada ya haji na umra, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaambia masahaba, litakhudhu anni manasikakum, mchukue kutoka kwangu mimi matendo yenu ya haji na umra. Kwa akiwahimiza masahaba kuchukua kutoka kwake yeye matendo ya haji na umra. Na hapa pia kuna tamatun kubra, kuwa mtu enda zake hija hajasoma chochote kuhusu haji na umra, hajui chochote, la kusoma wala kukaa chini kusomeshwa. Na haya makosa mengine makubwa sana. Na ndiyo maana tukapata wenzetu wenda kwenye kufanya ibada kama hii, kisha wafanya makosa mengi sana katika ibada zao, bali wengine huongeza mambo. Angalia katika ibada ambazo subhanallah, wewe wajua ni ibada sahali kabisa, fanya hivi fanya hivi, siku ya 8 Mtume salama mfanye hivi, siku ya 9 Mtume sallallahu alaihi wasallam mfanye hivi. Hebu fikirie watu wako Arafa wasoma dhikiri, wewe waona hawa jamaa, are these guys okay here? Humu juu wako sawa hawa jamaa? Huenda na matari bana. Arafa siku tukufu ambayo dua hukubaliwa na Allah ajivuna mbele ya malaika wake juu ya wale waliohudhuria katika sehemu kama ile. Jamaa enda na mdundiko bana, dungu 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 dungu, alafu ukiangalia yateza tu mijidude mikubwa yateza tu. Na sasa hiyo balaa, subhanallah, watu wameketi waomba dua kwa khushuu na nini, walia kumuomba Allah maghfira na rahma, wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala watakabalia ibada yao. Wengine wapiga ngoma wakicheza, watoka huku Kenya wengine ho ho ho, yuko Arafa bana. Basi pia hii simple pia huijui wewe, utajua nini ibada hii sahali? Mtume sallallahu alaihi wasallam afanya nini? Ayanswali dhuhuri na asri siku ya Arafa, jam' taqdim. Alivyomaliza akatoa khutba, alivyomaliza Mtume sallallahu akapanda juu ya ngamia yake, akawa aomba dua mpaka jua likatua, aomba dua tu alayhi salatu wassalam. Hawe omba dua, ukichoka pumzika, omba tena dua, ukichoka pumzika, omba tena dua mpaka jua litue, si uko pale pale tu. Dhikiri jamaa, mmeyatoa wapi haya mambo? Mbona ibada hizi mwazifanya ovyo ovyo jamani? Wengine hao waenda kupiga ati jamaa upiga matwari ndani ya Arafa, kisha wavutwe na video, kisha zungumza basi hapa tuko Arafa, Arafa tupiga kitu hapa, kitu tukipiga ndani ya Arafa. Wewe acha mchezo wewe, wafikiria Arafa ni Kisauni wewe. Wacheni mchezo nyinyi. Nyinyi mwajitia kwenye matatizo nyinyi. Subhanallah. Kwa hiyo jambo la mutabaa hili, na mimi huambia mara nyingi pia wale wanaokwenda wenda na nani haji, pia hili jambo muhimu sana, wenda na nani haji. Tafuta watu ambao wana mwelekeo wa sunna, nenda na wao ili wakufundishe ile ibada kuifanya kama vile ilivyothubutu katika sunna. Na yako makundi mengi tu alhamdulillah ambayo yapeleka watu na wakawafundisha watu sunna mengi tu. Uenda kufuata mijitu ya tariqa, nenda bana, utapiga twari wewe mpaka ukija usikia nzi ngoma zimepigwa kwenye sikio lako mpaka ukome. Nenda tu, ndio alivyo, si? Alafu mavuto na video sasa, kishaonekana yule unsimama kama mkongoje hivi, hata kama umwe mketi pale kando na yule mmoja wao. Ya nini? Chana nao bwana watu. Alafu utarudi huku ukishafahamu sunna ja kujiuliza, do ile haji lakini nkubaliwa ile, kwani mimi nishaona ngapi? Auliza, da ile haji mimi nilivyoifanya. Alafu jamaa wana haraka kweli kweli. Tutakuja kuzungumza huko mbele, nitawagusia yale makosa yanayofanywa. Jambo la faa lifanywe wakati huu, lafanywe wakati ule. Nini tumalizane, twendeni bwana. Bora tu ushafanya, twende bwana. Bora tumalize tu. Na watu wafanyishwa haji ovyo ovyo. Na maskini kwa kuwa hawajui wao waenda tu.
Yaona yule ana experience wajua, basi wamfuata. Wallahu almusta'an. Qala wa hadhihi khulasatun fima yata'allaqu bimanasik alhajj wal umrah مشيت فيها على ما أعرفه من نصوص الكتاب والسنة راجيا من الله تعالى أن تكون خالصة له نافعة لعباده. كما لزيا kusema kuwa huu ni mukhtasari kwa kifupi yale yanayofungamana na ibada ya haji na umra. Nimefuata katika haya niliyoyataja hapa ndani kile ninachokijua katika nusus za Qur'ani na Sunna, nikimtarajia au nikitarajia kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala jambo hili liwe ni nimelifanya kwa ikhlas na iwe ni nafia, ni manfaa kwa waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huo ulikuwa ni utangulizi. Insha Allah Ta'ala katika kikao kitakachofuata tutaanza kuzungumzia adabu as-safar, adabu za safari. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.